Makofi kwa MRC. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi pale ulipo naomba usimame tena kwa miguu yako. Haleluya. Asante praise and worship. Haleluya. Simama kila mmoja kwa miguu yako. Kwa miguu simama. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Naomba nisaidie kupiga makofi kwa ajili ya wanatufuatia kwa njia ya mtandao. Tunawakaribisha. Naitwa Pastor John Nengala wa kanisa la Maranatha Christian Center. Na leo tuna mtumishi wa Mungu ambaye tupata neema ya kuweza kuwa naye. Tulitamani awepo mahali hapa muda mrefu, tulitangaza na tuliomba kwa ajili yake, na Mungu amempa nafasi ya kuweza kuwa mahali hapa. Ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Nifahamu muda mrefu sana. Huduma yake imegusa wengi kwa njia ya uponyaji, huduma yake imegusa wengi kwa njia ya uandishi, na ni watu ambao Mungu anawatumia na sisi tunajivunia kuwa na watu kama hao. Basi wakati huu ni furaha kabisa kukaribisha mtumishi wa Mungu, Mtume Prosper Ntepa kutoka Oasis of Healing kutoka pale Ubungo. Basi naomba makofi wakati anapokuja mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Makofi tena, makofi tena. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Mnaendeleaje? Wangapi mnaendelea kubarikiwa na semina? Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa. Nilikuwa niwe na udhuru wa kutokuwepo, lakini mtumishi aliponitumia message nikajitia moyo kwamba itabidi nije. Amen. Basi tuombe tuweze kuingia katika neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda na una uwezo wa kufanya zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyowaza, kwa sababu ya nguvu yako inayotenda kazi ndani yetu. Mungu, naomba unipe neema kuweza kufanyika baraka katika semina hii. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali ambao wamekuwa wakihudumu na kufanyika baraka kwa watu wako. Naomba Bwana nipe neema ya kulisema neno lako kama inavyonipasa kulisema. Nikaseme sawasawa na neema yako, nikaseme sawasawa na upako wako. Roho Mtakatifu, tunakiri upako wako, tunakiri neema yako. Asante kwa sababu wewe ni Roho wa neema. Baba, wabariki watu wako wanaposikia neno, wape roho ya hekima na ufunuo katika kulipokea neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako na tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji na Mtume John Nengala ambao unamtumia mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya maono haya ambayo umeyafanikisha na umekuwa Ebeneza mpaka sasa. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako na wote ambao wanasimama pamoja na watumishi wako. Tunaomba Bwana ukawabariki. Katika jina la Yesu naomba. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na baadhi ya vitabu, ni vizuri nikivitangaza. Kwa hiyo unaweza ukabarikiwa na semina kupitia vitabu na kupitia kuhudhuria, kuwepo kama ambavyo uko mahali hapa. Hii kinaitwa Vyanzo Saba ya Dawa ya Mungu. Kwa wale wanaohitaji jinsi ya kuponya magonjwa kwa kusimamia neno, kitabu kinaweza kukusaidia. Vyanzo saba vya dawa. Ili upone magonjwa unahitaji dawa. Sasa Mungu anayo dawa. Kinauzwa shilingi 6,000. Hiki kinasema zaidi ya watu 35 waponya ukimwi. Nilikiandika kwa mara ya kwanza 2007. Kina shuhuda 20 za watu ambao wamepona ukimwi, HIV. Kwa hiyo kama kuna mtu anamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wa HIV, unaweza ukakinunua. Lakini pia unahitaji kuwasaidia watu wengine waponywe, unaweza ukakinunua, ni shilingi 6,000. Kuna hiki kinasema hatua 8 za kusaidia kulifanya neno kwa ajili ya uponyaji wako liwe halisi katika roho yako. Kinauzwa shilingi 4,000. Hatua 5 za kufanya ukombozi wako uwe halisi. Kama umeokoka Una ukombozi, umekombolewa. Sasa unaufanyeje ule ukombozi ufanyike halisi? Wangapi mmeokoka? Si wengi mmeokoka. Kama umeokoka, ukombozi ni sehemu yako. Sasa huo ukombozi unakukomboa na magonjwa, unakukomboa na umaskini na vitu mbalimbali. Sasa jinsi ya kufanya huo ukombozi ufanyike halisi, kinauzwa shilingi 3,000. Kuna uponyaji wa moyo ulioumizwa. Huyu ni mke wangu aliandika hii kitabu na kimefanyika baraka kwa watu wengi sana. Sababu sehemu nyingine ili upone magonjwa inabidi ujue chanzo chake ni nini. Mwingine kuna machungu uliyoyapitia kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye uchumba ukaachwa. Unaweza ukapata vidonda vya tumbo, ukapata pressure, ukapata na magonjwa mengine ya mifupa inawaka moto. Kwa hiyo kitabu kinaweza kukusaidia, kinauza shilingi 5,000. Kuna siri ya kutunza uponyaji wako. Hiki ndio kilikuwa kitabu changu cha kwanza, lakini kilikuwa hakiko kikubwa kama hivi. Kinauzwa shilingi 8,000. Kina shuhuda pia watu waliopona ukimwi na magonjwa mbalimbali, shilingi 8,000. Hiki ni cha Kiingereza, sababu 30 kwa nini unaweza kupona ukimwi, 30 reasons why you can be healed of AIDS, shilingi 6,000. Kwa wale ambao mafanikio yako yanasuasua, unahitaji kujua jinsi ya kusimamia neno kwa ajili ya mafanikio. Siri mojawapo ya mafanikio ni kukiri neno, kutamka neno. Kuna kutamka neno hadharani kwa watu, lakini wewe mwenyewe faragani unaweza kuwa unatamka mistari ya mafanikio. Hii kinaitwa Ukiri wa Ahadi za Mafanikio. Kina zaidi ya ahadi 200 kwa ajili ya mafanikio. Wangapi wanahitaji kufanikiwa? Ukipata hii kitabu unaweza ukachagua katika hiyo 200 mistari 10 au 20 ukawa unaitamka kila siku, itakuletea mafanikio. Na hiki kingine kinaitwa Ahadi, Ukiri na Maombi kwa ajili ya Kibali na Upendeleo. Kina zaidi ya ahadi 100. Kwa mfano Zaburi 5:12 inasema, kwa maana utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi yako kama ngao. Bwana utamzungushia radhi yako. Ile neno radhi maana yake upendeleo, utamzungushia upendeleo wako kama ngao. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa kwenye biashara, unataka kufanikiwa ili upate uolewe, upate mme, unahitaji kibali. Kosa kibali au upendeleo, vitu vingine vinaweza vikakwama. Kwa hiyo hiki kinauzwa shilingi 4,000 na hiki cha ahadi za mafanikio shilingi 4,000. Kuna jinsi ya kujiandaa kuoa na kuolewa. Wale wanaojiandaa kuoa na kuolewa, kinatoa majibu kwa mtu mwingine ambaye umechelewa chelewa labda kumpata mwenzi, kinakupa namna ya kuomba. Wakati mwingine unaomba lakini sio maombi bora. Kwa hiyo namna ya kuomba na neno la kusimamia kwa ajili ya kupata mwenzi wa maisha ni shilingi 6,000. Malaika wa mafanikio, siri ya kuachilia malaika wa mafanikio. Kuna malaika wa ulinzi, lakini pia kuna malaika wa mafanikio. Wangapi wanafanya biashara? Kitabu hiki kinaweza kukusaidia pia jinsi ya kuombea lile eneo la biashara. Unaweza kumwalika mchungaji akaja akaweka wakfu. Kuna miaka ya nyuma nakumbuka dada mmoja alikuwa anafanya biashara hapa Kimara mwisho ya hoteli, anafanya mgahawa. Wachawi wakaja wakafanya fanya vitu vyao, wateja wakatawanyika. Akaniambia, mchungaji, nimekwama kwama. Nikaenda kuomba na kuvunja vunja zile hali na kuweka wakfu lile eneo, wateja wakarudi tena. Kwa hiyo jinsi ya kuweka wakfu biashara, njia 8 za kuachilia malaika. Malaika tunawaachilia kupitia maombi tunayoomba, kutumia kumwomba Mungu Baba kwa jina la Yesu, kuamuru kwa jina la Yesu, lakini pia kwa njia ya kuweka wakfu biashara na matamshi yako unapotamka neno, malaika wanasikiliza sauti ya neno kutoka kwenye kinywa chako. Kama unakiri kinyume na neno la Mungu, malaika hawafanyi kazi na wewe. Kwa jinsi ya kufanya kazi pamoja na malaika wa mafanikio. Hatuhitaji sisi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni watu wadogo sana, hawana nguvu kama nguvu tulionayo sisi.
Amen. Kwa hiyo jinsi ya kuachilia hao malaika wafanye kazi pamoja, wawe mapati na kwako, ni shilingi 6,000. Hiki kinaitwa Funguo 8 za kusaidia kuwa na maisha bora, ni shilingi 5,000. Hiki kina nguvu ya majina. Majina yana nguvu. Kuna wengine jina linaweza kuwa linafuatilia maisha yako na kuzuia mafanikio yako. Mwingine ni majina ya kurithi kutoka kwa bibi, kwa babu, na huyo mtu hakuwa mtu mzuri, au labda kuna vitu havikukaa sawa, unaweza kukuta jina likakuathiri. Lakini majina mengine yanaonekana ni ya kizungu, lakini yana maana mbaya. Linda manake nyoka, Belinda nyoka, Cecilia manake kipofu au asiyeona vizuri. Kuna Cecilia na Cecilia wengine wanakuwa na matatizo ya macho. Kwa hiyo kinauzwa shilingi 5,000. Dalili 60 za kuwa na vifungo vya kipepo. Kama utajuaje kama una vifungo unahitaji kufunguliwa, uje muone mchungaji au waone watumishi. Shilingi 3,000. Hiki ni cha ndoa, mahitaji makuu 5 ya mume na mke katika ndoa, kinauzwa shilingi 8,000. Hiki kingine kinasema hatua 10 za kusaidia kupanga maono yako, maono ulionayo. Nilipofika ofisini kwa mchungaji, nimeona mchungaji wenu ana maono, kuna picha kabisa za eneo hili la itakapokamilika magorofa ambaye atakuja atabandikwa. Kwa hiyo hatua 10 za kusaidia kupanga maono yako, shilingi 3,000. Kuna hiki ni cha Kiingereza inaitwa Working with Diligence, a Pillar of Prosperity. Kufanya kazi kwa bidii, nguzo ya mafanikio. Kuna vitu vingine sio tu maombi, kufanya kazi kwa bidii. Amen. Mafanikio hayaji tu kwa maombi. Maombi ni njia mojawapo, utoaji ni njia mojawapo, lakini kufanya kazi kwa bidii. Na humu naeleza njia 10 za kushinda uvivu. Shilingi 4,000. Jinsi ya kupata kibali. Na ili upate kibali wakati mwingine uvunje roho za kukataliwa katika maisha yako. Shilingi 5,000. Hiki ni cha mke wangu. Unaweza kumsikia Mungu, ni cha mke wangu, shilingi 5,000. Funguo 7 za kuishi maisha marefu, shilingi 4,000. Dalili 30 za baraka, shilingi 5,000. Njia 4 za kudhihirisha imani. Imani inahitaji kudhihirishwa. Wakati mwingine mtu ni rahisi kusema una imani, lakini ile imani ikawa haidhihiriki. Kwa kuna njia 4 za kudhihirisha imani: kwa kusema, kutenda, kujiandaa, kusifu na kushukuru. Hata kwa ajili ya kuolewa kuna namna ya kudhihirisha hizo njia 4 za kudhihirisha imani. Ni kitabu kizuri sana, kinauzwa shilingi 5,000. Sababu 17 kwa nini sio dhambi kutokushika Sabato. Mada ya Sabato imejadiliwa kwa kina kwenye hii kitabu, shilingi 8,000. Faida 20 za kusoma vitabu vya kiroho, shilingi 5,000. Na hiki jifunze kuomba neno na ahadi ni shilingi 3,000. Ni cha mwisho hiki ni cha mada na masomo ya kusaidia kujifunza na kuboresha Kiingereza chako kwa njia ya YouTube. Mimi nimaliza chuo kikuu mwaka 89, nilikuwa mwalimu wa Kiingereza. Kwa hiyo nimetumia utaalamu wangu, sio kwamba nimejiingiza mchungaji nimeingia huko kwenye Kiingereza. Ni fani yangu ambayo nilisomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nimeandaa kitabu cha kuwasaidia wengine. Unaweza ukawa unachukua, unaangalia, unasoma, unafuatilia mada kwenye YouTube, Kiingereza chako vumbi zikapungua. Kinauzwa shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nifundishe njia 20 za kupokea na kuhudumia uponyaji. Njia 20 za kupokea na kuhudumia uponyaji. Na kama utataka kuelewa zaidi, ili somo liko kwenye hiki kitabu ambacho nilikuwa sijakitangaza. Njia 20 za kupokea na kuhudumia uponyaji. Kinauzwa shilingi 8,000. Na Bwana Yesu asifiwe. Nianze na andiko la Warumi 1, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Wangapi mmeokoka kwenye mkutano huu? Na kupongeza kwa kuokoka, umepata kitu kikubwa zaidi sana. Na huo wokovu uliopata ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo wokovu, anasema sionei haya Injili. Injili ni habari njema, inaleta wokovu. Neno wokovu kwa lugha ya Kiyunani ni neno soteria. Soteria. Hilo neno soteria ndani yake limebeba hizi maana kama tano au sita hivi. Uponyaji, sema uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa, kuendelea vizuri, mafanikio. Vitu vitano. Hebu tutaje tena: uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa,
Kufanikiwa.
kuendelea vizuri, mafanikio. Kwa anaposema katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, sionee ya Injili maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ndani ya wokovu kuna uponyaji. Kwa hiyo kama umeokoka, uponyaji ni haki yako. Sio kitu cha kubahatisha, ni sehemu yako, ni haki yako. Lakini sio tu uponyaji, kufunguliwa, yaani kuwekwa huru na vifungo mbalimbali vya pepo wachafu. Unastahili kuwa huru na vifungo vya kipepo.
Amen.
Na ndani ya wokovu kuna usalama. Watu ambao hawajaokoka hawako salama. Nakumbuka kabla sijaokoka nikiwa mdogo, sisi nasoma darasa la 5 la 6, kuna mchawi alifanya ziara kwenye nyumba yetu. Alikuja kwa sura ya nyani, akawa ananirukia rukia, nikawa siwezi kufanya kitu. Aliponiachia nikachomoka, nikaenda chumbani kwa baba, nikagonga kwa nikatoa ripoti ya yule mchawi aliyenijia. Akanipa ilizi kubwa kama mkono, kiganja hiki cha mkono, ilikuwa lina ngozi ya chatu, nikaweka kwenye mto. Baada ya muda yule mchawi akarudi tena. Sikurudi tena kwa baba kwenda kuomba msaada, nikajua kwamba baba hana jipya. Lakini nilivyookoka wachawi waliacha kunichezea. Kwa hiyo ukiokoka unakuwa salama kwa Mungu. Ukiacha wokovu unaondoka kwenye usalama. Kwa hiyo wewe ambao umeokoka umepokea kitu kikubwa, na ulinzi wa kimungu nao lindwa nao sio wa kawaida. Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 anasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Kwa hiyo wewe uliyeokoka unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Imani. Imani ndio sehemu yako ya kupokelea. Imani ni mkono wa kupokelea baraka za kimungu. Kwa ulinzi wa kimungu uko pamoja na wewe. Hata kama eneo unalokaa kuna wachawi ambao wanasumbua sumbua, Biblia inasema mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amen.
Kwa hiyo usilale kipagani pagani. Ni muhimu uanze kuomba. Kuomba ni njia mojawapo ya kuachilia imani kwa ajili ya ulinzi wako. Kwa hiyo omba Mungu akulinde na Mungu atakulinda.
Amen.
Amen. Si kama mnanielewa mpaka hapo? Sasa hili la huku ni kuanza ni somo lingine. Nilikuwa nataka tumtoe picha kwamba wokovu uliopokea una thamani na una maana kubwa. Ndani yake kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna usalama, kuna kuhifadhiwa, kuna kuendelea vizuri na kuna mafanikio. Mafanikio yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yako. Katika kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa 13, Biblia inaeleza juu ya Isaka. Anasema mtu huyo, tafsiri ya Kiingereza New King James inasema The man began to prosper and continued prospering until he became very prosperous. Mtu huyo akaanza kufanikiwa, akaendelea kufanikiwa, hata akawa amefanikiwa sana. Na wewe ambao umeanza safari ya wokovu, umeanza safari ya mafanikio. Hata kama ulikuwa ufanikiwi, utaanza kufanikiwa. Lakini pia utaendelea kufanikiwa na mpaka ukawa umefanikiwa sana. Mafanikio yako kwa watu waliookoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi kwenye hizi njia 20 za kupokea uponyaji, kuna njia mbalimbali za kupokea uponyaji. Wakati mwingine watu huwa wanamweka Mungu kwenye box, kwamba unaweza kupona kwa njia fulani. Mtumishi labda mwenye upako ambao anatumiwa na Mungu, naweza kwa njia moja hapo, lakini sio njia pekee. Sasa njia ya kwanza kupokea uponyaji ni uponyaji kujua, uponyaji kwa njia ya kujua kwamba ulikwisha kufanyika katika kazi ya ukombozi. Njia mojawapo ni ya wewe kujua kwamba tayari ulishakombolewa na magonjwa. Umekombolewa na magonjwa, umekombolewa na laana ya Torati. Katika Galatia 3:13 na 14, Galatia 3:13 na 14 inasema Kristo alitukomboa na laana ya Torati, kwa maana alifanyika laana kwa ajili yetu, ili ule mstari wa 14 unasema ili baraka ya Ibrahim ipate kuajilia mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa laana ya Torati kwenye Kumbukumbu 28 ukiisoma ile yote mstari wa kwanza mpaka wa 68 unapata mstari wa kwanza mpaka 15 baraka mbalimbali ambazo zinatakiwa kuajilia watoto wa Mungu. Lakini kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, mstari wa 15 na kuendelea kuna orodha ya laana: magonjwa, umaskini, kushindwa, kuonewa, kuishi kwa hofu ni sehemu ya laana ya Torati. Sasa Kristo alishakukomboa na laana ya Torati, yaani magonjwa, umaskini, kushindwa, kuonewa. Ile laana ya Torati haiko juu yako wewe uliyeokoka. Sasa Biblia pia inasema katika Mathayo 8:17, ili litimie lile neno lililonenwa nabii Isaya akisema, mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa Yesu pale msalabani sio tu kwamba alichukua dhambi, lakini pia alichukua magonjwa yetu, alichukua maumivu yako. Na kwenye Petro wa kwanza 2 mstari wa 24 inasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hebu sema, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Rudia kwa kubinafsisha, na kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Magonjwa hayana sehemu kwangu. Kwa hiyo uponyaji kwa njia ya kujua kwamba ulikwisha kufanyika katika kazi ya ukombozi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, kujua kwamba ulishakombolewa, na utakapojua Mungu anaweza kaachilia uponyaji ukashuka kwako. Amen. Si wangapi mnanielewa? Namba 2, uponyaji kupitia upako wa uponyaji na karama za uponyaji. Njia ya pili ya wewe kuweza kupokea uponyaji ni kupitia upako wa uponyaji na karama za uponyaji. Hebu tusome kidogo hapo katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa 3 mpaka Yohana 5 mstari wa 3 mpaka 4. Biblia inasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Hebu sema wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika birika, ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Sasa huu mfano wa Yohana unaonyesha mfano wa uponyaji wa upako. Maji ya upako yanapotibuliwa, mtu anapohudumiwa anapokea ule uponyaji. Lakini upako usipokuwepo, ina maana huyu anayetaka kupona kwa njia hii anaweza asiponywe. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 ule mstari wa 7 mpaka 11 nitasoma. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka 11. Ni vizuri unapokuja kwenye semina unakuja na mahali pa kuandika andika kidogo. Mimi sio mwanasiasa nayehutubia, ni mwalimu nafundisha neno. Unapofundisha kuna vitu vipya utapata ambavyo vinakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu anapofundisha unapata ufahamu mpya, unapata maarifa mpya mapya ambayo ulikuwa yamkini uyajui inavyotakiwa. Kwa hiyo si lazima uandike kila kitu tunachosema, lakini unaandika point. Nimetaja njia ya kwanza kwa njia ya kujua kwamba uponyaji uko katika ukombozi, njia ya pili kupitia upako na karama za Roho Mtakatifu, na note, alafu natunda mistari chini yake ili ukirudi nyumbani unaweza ukasoma zile point. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama labda unataka uelewe zaidi, kitabu kipo. Nimekuja na kitabu ni shilingi 8,000, unaweza ukaondoka nacho. Kwa hiyo wewe ambao una kitabu, lakini pia hata kama una kitabu wakati unaweza kukiandika inakuletea ufahamu zaidi. Kwa mtu mwingine anafundisha kanisani, huwa mimi naandikia kwenye kompyuta yangu, mafaili yangu ya masomo mbalimbali yanakuwa kwenye kompyuta. Kwa hiyo na type. Nilikuwa nimerudi toka Marekani siku ya Ijumaa. Nilikuwa nimehudhuria kongamano. Kwa hiyo nikiingia kwenye ibada nasikiliza mhubiri, nilikuwa naingia na kompyuta yangu. Nimecharge betri ule muda wa mafundisho za kama saa moja, sihitaji kucharge. Kwa hiyo na type moja kwa moja kwenye kompyuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine utatafuta andiko fulani ambalo mhubiri alisema, kama ulikuwa hujaandika itakuwa tabu kulipata. Kwa hiyo ukiwa unaandika andika inakusaidia pia kukumbuka zaidi. Wataalamu wanakadiria kwamba asilimia 75 inaingia kupitia macho. Kwa hiyo kama unaangalia, unaandika, alafu unaangalia kwenye Biblia, asilimia 75 inaingia. Alafu kwa macho asilimia 75. Kwa masikio wanakadiria ni asilimia 13 inaingia kwenye kichwa chako. Asilimia 6 kunusa, asilimia 3 kuonja, asilimia 3 nyingine kushika. Si kama mnanielewa? Kwa wale mnaonisikiliza mnapata asilimia 13. Wale hata mnaoandika andika unaweza kupata zaidi ya asilimia 75. Hebu tuwapongeze wale wanaoandika kwa sababu wanapokea zaidi. Wapigeni makofi. Amen, amen. Hii betri naona nilikuwa sijaicharge. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka ni mstari wa 7 mpaka 11. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya. Mwingine karama za kuponya katika Roho Yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo tunaona hapa mwingine karama za kuponya. Kwa hiyo karama za kuponya ni chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Huwezi ukasema leo ngoja nikaponye kanisani. Anayeamua sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Amen. Ila wewe unakuwa tayari kumsikia Roho Mtakatifu anasemaje. Kwa hizi karama, kwa mfano karama matendo ya miujiza. Kuna wakati Mungu amewahi kunitumia kwenye karama matendo ya miujiza, watu waliojifungua kwa operation. Unaomba mshono wa operation unafutika. Nilishaona mara kadhaa kama watu zaidi ya 150 kwa makadirio ambao mishono ya operation imefutika. Nishaona watu ambao meno yameng'oka, unaomba jino jipya linaota.
Amen.
Lakini haiji kwamba leo ngoja nikaombee wenye meno wasio na meno wawe na meno. Ni Roho Mtakatifu inabidi atende kazi, amuongoze huyu ambaye anataka kumtumia. Kwa hizi karama hazifanyi kazi kama mtumishi atakavyo, ni kama Roho atakavyo.
Amen.
Kwa hiyo uponyaji wa kutegemea upako wa mtumishi, wakati mwingine mtu unaweza usio na uhakika kwamba nani atakayeponywa, kwa sababu ni kama Roho atakavyo. Wangapi mnanielewa mpaka? Kwa hiyo ni kama Roho atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Si kama mtumishi atakavyo. Sasa kuna watu wengine, mtumishi anaweza kaita watu wenye tatizo kwenye eneo fulani, mwingine amebana kwenye kiti ana hilo tatizo, apiti mbele. Akimaliza, na mimi mtumishi ndivyo nilivyosema, kumbe upako umeshaondoka sasa hivi. Kwa hiyo natakiwa pia upako unaposhuka inabidi uchangamke ili ule upako ukuhudumie. Upako unaoheshimu ndio upako unaoweza kuhudumia. Kwa hiyo Biblia inasema kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo kupona kwa njia ya karama za uponyaji ni kama Roho atakavyo. Nakumbuka nilipokuwa mzee wa kanisa kule Temeke, wakati tunafundisha shule ya sekondari Kibasila, tulikuwa na mama mmoja alikuwa na mtoto anaitwa Michael, kwa hiyo akawa anaitwa Mama Michael. Sasa Mama Michael alikuwa na mtoto wake huyu Michael alikuwa anasumbuliwa na malaria kila wakati. Ameenda pale Jangwani kwenye mkutano wa mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Roy Daman. Ye Roy Daman pale Jangwani alikuwa anahubiri kwa siku tatu. Nafikiri mtumishi unamkumbuka. Sijajua kama bado yuko hai, nitaangalia kwenye Google leo. Jua maana kwa alikuwa ni mtu mzima. Umri ulikuwa umeshaenda. Sasa siku ya kwanza amehudhuria, Roy Daman amewaita watu kwa neno la maarifa, hakutani. Siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu wakati pale mwishoni ameombea, ameita maneno ya maarifa, magonjwa eneo fulani, ndio akasema kuna mtu anapokea uponyaji wa malaria sugu. Ndio yule mtoto akapokea uponyaji. Kwa hiyo huu wa kutegemea upako wa mtumishi unaweza usio na uhakika ni lini utapokea uponyaji. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kutegemea upako na karama za Roho Mtakatifu ni pale Roho Mtakatifu anapotaka kuhudumia kwenye maeneo fulani. Dr. Fred Frederick K.C. Price anasema hivi, kitu kimoja hasa kuhusu njia hii ni kwamba unaweza usiwe na uhakika kama ni wewe utakayeponywa, pia kwamba imani yako haina kitu cha kufanya na kwamba huna hakika itakuwa mapenzi yake kuponywa. Unaweza usiwe na uhakika sana kwamba ni wewe ambaye Mungu anataka kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alikuwa na mtoto wake ana polio, kwa hiyo amefungiwa fungiwa kwenye miguu yake. Sasa akaenda kwenye semina ya mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin. Kenneth Hagin wakati anamwombea yule binti mwenye miguu yenye ulemavu, alisikia nguvu inamtoka inamwingia yule binti. Lakini alipoondoka pale hamna kilichobadilika, ilikuwa kama hajapona. Wakarudi nyumbani, wakati anamwogesha akataka kuona kama vile labda binti yake hajapona, lakini akasikia sauti, je, unaamini Mungu amempaka mafuta Kenneth Hagin? Alafu yule mama akasema ndiyo. Je, unaamini Kenneth Hagin ni nabii? Akasema ndiyo, naamini ni nabii wa Mungu, ni nabii wa kweli. Ye kile alichosema kwamba alimwambia yule mama yake, nimesikia nguvu ya uponyaji ikiingia kwa huyu mtoto wako. Kwa hiyo wakati anamwogesha ameiweka miguu yake, ile miguu ilikuwa na ule ugonjwa wa polio. Pale pale alipoamini kwamba ule upako umefanya kazi, miguu ile ikaanza kunyoka na kurudi katika hali ya kawaida. Binti yake akawa amepona, ulemavu ukawa umeondoka. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuponywa kwa upako. Upako wa uponyaji upo. Na wakati mwingine watumishi wa Mungu wana upako mbalimbali. Mwingine anaweza kuwa na neema kwenye eneo fulani, mwingine akawa na neema kwenye eneo lingine. Kwa hiyo ule upako upo, upako wa uponyaji.
Amen.
Na naamini katika semina hii wagonjwa wanaenda kupona magonjwa yao. Magonjwa yanaenda kuondoka kwenye mwili wako. Ule ugonjwa sugu unaenda kuachia katika jina la Yesu. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini sivyo kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Na utakapoamini pia yote yanawezekana kwake aaminiye. Ndivyo inavyosema Marko 9:23. Yote yanawezekana kwake aaminiye. Kwa hiyo unaweza ukapona kupitia upako. Kuna mwanafunzi mmoja alikuja kwenye ibada yetu, ilikuwa ibada ya Alhamisi. Alitoka mkoa wa Kagera, amekuja CCBRT kutibiwa macho, na mwaka huo ilikuwa afanye mtihani wa form 4. Sasa macho yamepofuka. Kwa hiyo dada yake alikuwa amesikia kwenye redio kutoka kule Kigamboni, akaja. Na siku ile nikasikia nguvu ya upako imenishukia. Nikaombea koti langu, akashika lile koti na baadaye kumwekea mikono, macho pale pale yakafunguka.
Amen.
Upofu ukawa umemwachia.
Amen.
Lakini kulikuwa na nguvu maalum inayoitwa upako. Upako ni nguvu maalum ambayo Mungu anaiachilia kwa watumishi wake. Na huu upako haujaenda likizo, upako uko mahali hapa. Na upako unaoheshimu ndio upako unaoweza kuhudumia. Upako unaodharau ni upako usioweza kuhudumia.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kumchukulia mchungaji wako kama ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ana upako wa kutatua tatizo lako. Kuna mtu alitoka Zambia ameenda kwa TB Joshua Lagos, Nigeria, ili akaombewe tatizo lake. Mchungaji wake amemdharau, ameona kwamba hawezi kumhudumia lile tatizo. Alafu nabii TB Joshua akasema, namuona mchungaji wako ana mawani. Mungu ananiambia yule ndiye mwenye upako wa kuweza kuhudumia hili tatizo lako. Rudi Zambia, mchungaji wako akakuombee. Alipoenda akaombewa na mchungaji wake, Mungu akamponya.
Amen.
Upako na uheshimu ni upako ambao unaweza kukuhudumia.
Amen.
Kwa hiyo usimdharau Mchungaji wako anaweza kama ndio amebeba suluhisho la tatizo lako. Sisi wachungaji wageni hilo tatizo tukawa hatuliwezi kulitatua, lakini mwenye uwezo wa kulitatua akawa ni mtume na mchungaji John Nengala. Hebu mpigie makofi mazuri mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upako upo, unaweza kupona kupitia upako, na kuna vitu kadha wa kadha vipo hapo, hatuwezi kuviangalia vyote. Lakini Biblia inasema katika Matendo 10:38, Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareth. Yesu hakuponya wagonjwa kama Mungu, aliponywa wagonjwa kama mwana wa Mungu, kama mwanadamu ambaye Mungu alimpaka mafuta. Kwa sababu kama Yesu aliponya wagonjwa kama Mungu, na sisi hatuwezi kuwa miungu, hatuwezi kufanya yale aliyofanya Yesu. Lakini Yesu anasema kazi nizifanyazo mtazifanya, na hata kubwa kuliko hizo mtazifanya. Kwa hiyo unaweza ukaponywa kupitia upako wa uponyaji. Wewe ambaye kwenye tumbo lako kuna hali ya kichomi, sogea hapa nikuombee kabla tujaendelea. Kwenye tumbo umekuwa ukisikia hali kama ya kichomi, uje hapa mbele nikuombee. Kuna uponyaji kwa ajili yako. Pande hapa juu. Kama kuna mwingine, unaweza kawepo mwingine. Ni tatizo la kichomi kwenye tumbo. Unasikia kichomi sasa hivi. Naomba mtu akae nyuma, usimame hapa, uangalie. Na mashemasi, niangalie. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kichomi na sasa napokea uponyaji wangu. Upako wa Mungu unanigusa. Baba, hebu inua mikono yako. Nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako unayoisikia inayopenya kwenye tumbo lako. Kichomi toka katika mwili kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia sasa. Maumivu ya kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu. Umesikia?
Vizuri.
Nimekusumbua.
Eh?
Umekuwa ukisumbua toka lini?
Kuanzia juzi.
Kuanzia juzi.
Eh.
Ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Eh?
Huko nyuma hakujawahi kusumbua.
Kimekuwa kinanisumbua ila tangia juzi ndio kimeanza kunisumbua.
Na tulipoomba sasa hivi tumesikia.
Nimejisikia vizuri.
Umesikia vizuri. Amen. Kwa hiyo Mungu anaweza kumponya mtu kwa njia ya upako. Na wakati mwingine upako unaweza kuwa kuna ufunuo maalum eneo la shida. Marko 5:30, Marko 5:30. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Huu ni mfano pia upako. Yule mama aliyekuwa anatoka damu, upako. Yesu alisikia nguvu zimemtoka, na yeye yule mama alisikia nguvu zinaingia kwenye mwili wake, na ile tatizo la miaka mingi likawa limefikia ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Luka 5:17 na 18 inasema hivi, Luka 5:17 na 18. Siku moja Yesu alipokuwa akifundisha, ni tafsiri ya neno, Mafarisayo na walimu wa sheria waliokuwa wametoka kila kijiji cha Galilaya na kutoka Uyahudi na Yerusalemu walikuwa wameketi huko, nao uweza wa Bwana ulikuwa juu yake kuponya wagonjwa. Wakaja watu wamembeba mgonjwa aliyepooza kwenye mkeka, wakajaribu kumuingiza ndani ili wamweke mbele za Yesu. Biblia inasema na uwezo wa Bwana ulikuwa juu yake. Kwa hiyo uwezo wa Bwana ndio ule upako ulikuwa juu ya Yesu. Yesu alikuwa anaponya wagonjwa kupitia upako, na upako ukawa unawaponya wagonjwa. Yule kijana aliyekuwa anatoa ushuhuda anaitwa Emerton, nilivyomwekea mikono upofu kaondoka, akarudi Kagera akafanya mtihani, akapata daraja la pili, akaenda form 5 na form 6. Maana ilikuwa hata mtihani labda afeli kwa sababu macho hayaoni, hata kuandika kwenyewe nako wakati macho hayaoni unaweza ukafeli mtihani. Kwa hiyo akawa amepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya pili, twende njia ya tatu, uponyaji kupitia maombi ya imani. Uponyaji kupitia maombi ya imani. Marko 11 mstari wa 24. Marko 11:24. Biblia inasema, kwa sababu nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, naye yatakuwa yenu. Sasa tafsiri ya King James inasema Marko 11:24, kwa hiyo chochote mnachokuwa na shauku nacho wakati mnapoomba, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo aminini ya kwamba mnayapokea. Maombi ya imani ni tofauti na maombi ya kutumaini. Kuna watu wengine mnaomba maombi ya kutumaini. Maombi ya kutumaini ni yale ya kutarajia kwamba Mungu atafanya baadaye. Lakini maombi ya imani unakuwa na uhakika kwamba Mungu amesikia maombi yako na jambo hilo linafanyika wakati unapoomba. Kuna tofauti kati ya imani na tumaini. Tumaini ni baadaye, imani ni sasa. Ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani ni kuwa na hakika na mambo badala ya kutarajia kwamba Mungu atafanya. Unakuwa na uhakika pale pale kwamba Mungu anafanya. Hiyo ndio imani. Ya Kiingereza inasema faith is being sure of what we hope for. Imani ni kuwa na hakika na mambo yale tunayo yatumaini. Kwa imani ni zaidi ya tumaini. Kwa maombi ya imani, unaweza ukaomba maombi ya imani na ukapokea uponyaji. Yakobo 5:15, Yakobo 5:15 nasema, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Na kule kuomba kwa imani, unapoomba kwa imani kwa ajili ya uponyaji, Mungu anaweza kuponya pia. Na mfano mzuri ni mtumishi wa Mungu ambaye amefariki sasa hivi, ambaye alikuwa anaitwa Kenneth E. Hagin, ambaye kwenye mwaka 34 alikuwa magonjwa matatu, amepooza miezi zaidi ya 16, ana ugonjwa wa moyo na ana ugonjwa wa damu. Sasa amemuita mchungaji ili amwombee. Mchungaji akaomba maombi ya kidini, "Ee Bwana Mungu, msaidie kijana huyu awe mstahimilivu anapoteseka na magonjwa." Kwa hiyo akuita tena mchungaji, wakati anasoma Biblia ya bibi yake akutana na Marko 11:24. Kwa tafsiri ya Kiingereza, kwa hiyo chote mnachokuwa na shauku nacho wakati mnapoomba, aminini ya kwamba mnapokea, nayo itakuwa hivyo. Kwa hiyo akaanza kutamka ule mstari, na baadaye akatamka maneno haya: naamini napokea uponyaji kwa ajili ya kupooza, naamini napokea uponyaji kwa ajili ya ugonjwa wa damu, naamini napokea uponyaji kwa ajili ya ugonjwa wa moyo.
Alipoomba hamna kilichobadilika, lakini akaamini Mungu ameshasikia. Kesho yake kwenye saa 5 Roho Mtakatifu akamnong'oneza, waliopona huwa hawalali muda kama huu. Kwa hiyo akaanza kunyenyuka pale kitandani, sababu imani bila matendo imekufa. Aliponyenyuka ndio nguvu ya uponyaji ikashuka, kuanzia kichwani, kupooza kaondoka, akaanza kutembea. Wakati alikuwa amepooza miezi 16 yuko kitandani. Kuna magonjwa mengine ambayo yanaanza kukudhalilisha, maana huwezi kwenda chooni. Leo nimeenda kumuona mchungaji mmoja sehemu za huko Mbagala, akawa ananieleza mateso aliyoyapitia. Maana kabla sijaenda Marekani nilikuwa nimeona tu amenitumia hizo picha, na akawa amenishuhudia jinsi ambavyo alifikia mahali hawezi, amelazwa, ule kidonda kilikuwa kikubwa sana kwenye mguu sababu ya tatizo la sukari, na hawezi kwenda chooni, inabidi wamvalishe pampers. Ukifikia mahali mtu mzima unavalisha pampers, ni hali ambayo sio nzuri. Huwezi kwenda chooni, ulizoea kwenda chooni, inabidi uende kwa ajili ya mkojo, unamvalisha kile kinanii chake ili mkojo unapita moja kwa moja. Sasa maisha ya namna hiyo sio mazuri. Kwa hiyo huyu mtumishi alipoomba maombi ya imani akupona hapo hapo, lakini akaamini amepona. Kesho yake ndio Roho Mtakatifu anamwambia waliopona hawalali muda. Walipoamka ndio kuanzia wakati huo akaanza kutembea, kupoza, ukamwachia. Kwa hiyo unapoomba maombi ya imani usitumaini au kutarajia kwamba Mungu atakuponya. Uwe na uhakika kwamba Mungu amesikia pale pale ulipoomba. Kwa unaweza ukapona kupitia maombi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani inafanya kazi kwa mtu yeyote. Biblia inasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie njia ya nne, uponyaji kupitia kukiri au kutamka neno la Mungu. Healing through confession of God's word. Kukiri au kutamka neno la Mungu. Mithali 12 mstari wa 18. Mithali 12 mstari wa 18. Biblia inasema kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Ile ya Kiswahili inasema ulimi wa mwenye haki ni afya. Ya Kiingereza inasema katika tafsiri ya NIV, the tongue of the wise brings healing. Ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. Kwa hiyo uponyaji uko kwenye kinywa chako. Hebu shika kwenye hapa, wewe unatamka nini? Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu, kabla ya kugusa upindo wa Yesu alianza kutamka. Katika Marko 11, Marko 5:28, Marko 5:28 anasema, maana alisema moyoni, nikigusa vazi lake nitapona. Tafsiri ya Kiingereza ya Amplified inasema, for she kept saying to herself, aliendelea kusema, nikigusa vazi lake nitarudishiwa afya. Hakusema mara, aliendelea kusema, na yale aliyoyatamka yakawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Unatamka nini kuhusu magonjwa? Maana kuna mwingine anasema ikifika mwezi wa 8 lazima nilazwe. Kwa hiyo anaanza kutamka kuhusu kulazwa, na ukifika mwezi wa 8 mwili unajiandaa kulazwa. Marko 11:23 inasema hivi, atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ya Kiingereza inamalizia yatakuwa yake yale yasemayo. He shall have whatsoever he says. Yatakuwa yako yale unayo yasema.
Kumbuka ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Kimasai, alikuwa kule Morogoro anachunga ng'ombe. Nyoka ghafla akatokea akamrukia kwenye mguu wake. Huyu rafiki yangu wa Kimasai akafuta pale alipoumwa na nyoka, anasema sina ratiba ya kuumwa na nyoka. Alipofuta ndio ikawa imeishia hapa, ile sumu haikuwa na nguvu tena. Sina ratiba ya kuumwa na nyoka. Halo, ikawa ndio kupona kwake. Kwa hiyo ulimi wa mwenye hekima ni afya. Ile ya Kiswahili nasema ulimi wa mwenye haki ni afya. New King James inasema ulimi wa mwenye hekima unaendeleza afya. Lile neno afya kwa Kiebrania ni neno mape, M-A-R-P-E. Mape lina maana ya dawa, sema dawa, tiba, urudisho wa afya, kufunguliwa, suluhisho, viko ndani ya hili neno afya. Ulimi wa mwenye hekima unaendeleza afya, dawa. Kwa hiyo dawa iko kwenye kinywa chako, unasema nini wewe mwenyewe kuhusu magonjwa? Kuna mwingine ameumwa, alafu anaanza kusema mimi siponi, naona nitakufa tu, ugonjwa nitakufa. Wakati namshauri mama mmoja miaka mingi imepita, akaniambia huu ugonjwa ndio uliomuua mama. Huu ugonjwa huu wa miguu ndio uliomuua mama. Tukamwombea akafunguka na ule ugonjwa uliomuua mama. Hata kama ndio ugonjwa uliomuua ndugu yako, hautakuua wewe katika jina la Yesu. Yatakuwa yako yale unayoyatamka. Unaweza kutamka mimi sifi. Kuna wakati mpendwa mmoja alishambuliwa mama mchungaji, akashambuliwa na wachawi. Wachawi walishindwa kumuua kwa sababu ya matamshi yake. Mmoja wapo aliyekuwa kwenye hicho kundi akaja akatoa siri, akasema tulishindwa kumuua mama mchungaji kwa sababu alitamka mimi sifi. Ameishiwa damu, amedhoofika, lakini akatamka mimi sifi. Sema mimi sifi. Yatakuwa yako yale unayoyatamka. Mtunga Zaburi katika Zaburi 118, Zaburi 118 mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Kisomo mstari unaofuata, kifo kilikuwa kimemsogelea. Yeye mwenyewe alichotamka, soma labda nisome kwenye Zaburi 118 mstari wa 17 na 18, unasema sitakufa bali nitaishi nami nitasikia matendo ya Bwana. Alafu mstari wa 18, Bwana ameniadhibu sana lakini hakuniacha nife. Kwa Bwana hakutaka afe, lakini na yeye mwenyewe anasema sitakufa. Kule kutamka sitakufa manake amedhamiria kwamba afi. Katika maisha wakati mwingine roho za mauti zinaanza kusogelea. Unatamka nini wewe mwenyewe? Kinaweza kaleta tofauti kati ya kuendelea kuishi na kufa. Mpendwa mmoja kule Arusha, nilisoma barua yake. Kuna mmoja alipokea hiyo barua, alikuwa na maneno mazuri sana, lakini akatamka akasema, mimi wakati wa kufa nataka nife na mke wangu na watoto. Alikuwa na watoto wawili, na kweli siku ya kufa kwake akafa na mke wake na watoto. Walikuwa wanatoka Arusha, wamepewa lift na mzungu, wanaenda Moshi. Walipofika maeneo ya Weruweru, kulikuwa na ukungu, ile mzungu akagonga kwenye lori. Matamshi yake aliyoyatamka yakawa yake, akafa na mke wake na watoto wawili. Huyu alikuwa kwenye kanisa la kiroho Tanzania Assemblies of God, ndio alikuwa na sana. Kwa hiyo lakini matamshi yake, sasa sisemi kwamba kanisa la Tanzania Assemblies of God halina shida, ni kanisa la kiroho, lakini mtu anaweza kawa yeye mwenyewe yuko kwenye kanisa la kiroho anapata mafundisho au mwangalifu. Wakati mwingine kama kuna maneno ambayo yanakujia sio mazuri, Ya kujitamkia wewe mwenyewe. Unaweza kuwa mchawi wa maisha yako wewe mwenyewe ukajiroga. Kwa hiyo uwe mwangalifu unatamka nini. Amen. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo uponyaji kupitia kukiri au kutamka neno la Mungu. Unaweza ukapona kwa njia hiyo. Njia hii saa sio sahihi, maana hii inasema saa 11 sijui.
Iko sawa.
Iko sawa?
Haiko sawa. Haiko sawa.
Haiko sawa. Kwa maana sasa hivi saa 12 na robo. Kwa nyuma nafikiri saa 1.
Ile dakika ziko sawa.
Eh?
Dakika zinafuata.
Okay, sawa. Ile dakika ziko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya tano, uponyaji kupitia msamaha. Kila mtu aseme uponyaji kupitia msamaha. Njia nyingine ya kupokea uponyaji ni kusamehe waliokosea. Wale ambao mifupa inawaka moto. Hiyo sio simu yangu, hebu iangalie kwenye nini. Nisaidie kuizima. Kwenye Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa mwingine wewe ambao umeokoka, kule kusamehewa kwako dhambi ni njia mojawapo ya kupona magonjwa. Akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Lakini njia nyingine ya msamaha, kuna msamaha wa hivi namba wa wima, yani kutoka kwa Mungu. Lakini kuna msamaha watu wengine kuwasamehe. Wewe ndio unatakiwa wasamehe watu wengine. Kwenye malezi wengine umelelewa vibaya, unaweza kuwa kuna vitu vilitokea vibaya ambavyo vimekuathiri. Umechumbiwa ukaacha na mchumba. Kama dada mmoja alichumbiwa na jamaa akaenda kusoma Cuba. Alafu kule Cuba ameshaoa tayari. Huyu anamsubiri, amekaa zaidi ya miaka 12, ndio anakuja kuambia samahani, nishaoa tayari. Kwa hiyo dada akakaa, na alikuwa ni dada mzuri, ameumbika vizuri. Maana kuna watu wameumbika vizuri. Wakati Mungu anawaumba, Mungu alikuwa amezingatia kweli kweli. Na watu wengine ambao wana waume zao wakawa wanaogopa waume kuwasogelea. Kwa hiyo ikawa ni jaribu kweli kweli. Ndio ikatokea rafiki yangu mmoja mchungaji, alikuwa anasafiri anaenda Kenya ambako watu wake walikuwa wanasoma. Alikuwa na watoto 4. Ajali ikatokea, tairi ikapasuka, gari ikapinduka, mke akafariki, watoto wawili wakafariki, watoto wawili wakabaki. Kwa wakati anatafuta mchumba, ameenda kula kwenye kahoteli kamoja kazuri zuri, kapo kana vyakula vya Kimarekani, na pale Mlimani City wameanzisha tawi inaitwa Subway. Wale wanaopenda vyakula vyao ni vizuri. Unaweza ukaenda siku moja pale, sio vile tulivyozoea vya wali nyama, iko ni chakula kiko tofauti tofauti yani, lakini ni kile chakula bora. Wakati ameenda kwenye kale ka hoteli karibu na Moving Peak pale, naye yule dada alikuwa kwenye hiyo hoteli, ndio wakakutana, wakafahamiana na uchumba ukaanza, na sasa hivi ndio mama mchungaji sasa. Mungu huwa anajua kuwafariji watu wake. Kuna msemo unasema, wakati maisha yanakupa malimao, jifunze kutengeneza juisi ya malimao. Maisha yanaweza kukupa malimao, lakini ukajifunza kutengeneza juisi ya malimao. Juisi ya malimao ni tofauti na malimao. Malimao ukianywa kama yalivyo ni machungu, lakini ukiweka na kasukari na tumaji ukachanganya ni juisi ya malimao. Maisha yanapokupa malimao, jifunze kutengeneza juisi ya malimao. Kiingereza unasema when life gives you lemons, learn to make lemonade. Na hili ni shairi ambalo nimeliandika kwa maisha yanapokupa malimao, jifunze kutengeneza juisi ya malimao.
Amen.
Amen.
Unaweza kawa ulikataliwa, lakini jifunze kutengeneza juisi ya malimao. Usiishi katika wakati uliopita. Mwingine ukusoma, lakini haimaanishi haiwezekani tena kusoma. Sekretari wetu tuliokuwa naye alikuwa ni darasa la 7, amesoma mambo ya kompyuta na mambo ya sekretari, akaomba ruhusa aanze kusoma, tukampa ruhusa akasoma QT form 1, form 2, form 4, akapata daraja la 3, akaanza kusoma form 5, form 6, ile si ya mwaka mmoja, fanya mitihani form 6 akafaulu, akaenda chuo kikuu akasoma degree ya kwanza. Sasa hivi ana madigrii mawili, ana masters. Huyu ambaye alikuwa ni darasa la 7. Kwa maisha yanapokupa malimao, jifunze kutengeneza juisi ya malimao. Na katika kutengeneza juisi ya malimao uwe tayari kusamehe. Kuna magonjwa mengi huwa yanapona kwa msamaha, kuwaachilia wale ndugu zako. Wengine ni watoto, hawakuangalii tena sasa hivi, wamekutupa. Wengine uliwasaidia, lakini sasa hivi wamekutupa. Jifunze kutengeneza juisi ya malimao, wasamehe, waachilie. Kile kitabu cha mke wangu kinaitwa Uponyaji wa Moyo Ulioumizwa, ndio njia kuu hiyo ya kuponywa kupitia kusamehe. Kuna mtu alitoka Kagera, ana tatizo la upofu, akaja akamwona mke wangu, amekuja CCBRT kutibiwa, walimwambia ayaje kanisani kuombewa. Historia yake ilikuwa kuna vitu vimemuumiza, kuna watu walinani. Ile siku ya kwanza mke wangu alipomuongoza kusamehe, jicho moja likafunguka likaanza kuona. Akaja mara ya pili, jicho la pili likafunguka akaanza kuona. Alikuwa mwalimu, hawezi kufanya kazi ya ualimu sababu ni kipofu. Kwa hiyo kusamehe ni njia mojawapo. Kuna mwingine, na kusamehe inabidi utamke kuwasamehe waliokukosea. Kama ni mume wako, kwenye ndoa kuna vurugu vurugu nyingi, kuna machungu yanaanza katokea. Kwa ukiwa tayari kusamehe, unaweza ukapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Napomaliza, kabla ya kuomba, sababu muda wangu tayari. Namba 6 ni uponyaji kupitia viongozi wa kanisa kama wazee wa kanisa na wachungaji. Hii unaweza kaandika ni Yakobo 5:14 mpaka 16. Unaweza kupona kupitia wachungaji na wazee wa kanisa. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa na wamuombee na kumpaka mafuta, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Kwa hiyo unaweza kupona kupitia viongozi, kupitia wachungaji. Lakini namba 7, uponyaji kupitia kwa muamini kuweka mikono yake juu ya wagonjwa. Anaweza kuwa ni mshirika yuko kanisani, anauelewa elewa, na kuwekea mikono ukapokea uponyaji. Kwa sio lazima tu viongozi, hata Wakristo wengine wenye uelewa wakikuwekea mkono unapokea uponyaji. Ni Marko 16:18. Ishara hizi zifuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo unaweza kupona kwa kuombewa na waamini wengine, ni kibibilia. Namba 8, kuweka mikono juu ya wagonjwa na nyongeza ya njia zingine. Unaweza kuwekea mikono juu ya mgonjwa, lakini nyongeza, mtu kufanya kitu ambacho alikuwa hawezi kutembea, anafanya mazoezi ya kutembea. Kwa hiyo ni nyongeza. Unaweza ukachanganya njia kadhaa na nyongeza. Lakini namba 9, pokea uponyaji pitia kuamuru au kudai kwa jina la Yesu. Wakati mwingine ili mgonjwa apone, si lazima tuombe, ee Mungu ketie juu ya makerubi, shuka sasa Bwana. Mungu alishashuka, yuko ndani yetu.
Kwa hiyo unaweza ukakemea na kuamuru ugonjwa uondoke, na mara moja mgonjwa akawa amepona. Kwa hiyo kwa kuamuru, hii ya kuamuru ni Yohana 14 mstari wa 13 na 13 na 14. Yohana 14, 13 na 14. Nimalizie na namba 10 sababu ya muda. Namba 10, tamaliza namba 11. Uponyaji kwa njia ya kumuomba Baba katika jina la Yesu. Hii ni Yohana 16 mstari wa 23 na 24. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Hii sio ya kumuomba Yesu, ni kumuomba Mungu Baba kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kaponya, Mungu anaweza kafanya kile ambacho unahitaji kwa habari ya uponyaji. Lakini namba 11 ni uponyaji kupitia kufunguliwa. Kuna watu wengine ili waponywe inabidi wafunguliwe. Kuna watu kuna mapepo ya udhaifu. Yale mapepo yakitoka mtu anapona. Kwa mwingine haponi tu kwa ule ugonjwa, inabidi deliverance au kuwekwa huru au kufunguliwa. Mtu anapofunguliwa. Nakumbuka nilikuwa Kigamboni wakati nikiwa mwalimu wa sekondari, nimemtembelea mpendwa mmoja, alafu dada mmoja akaja ambaye ni mwalimu pia, akasema ameenda hospitali, ana vidonda vya tumbo, haponi, alikuwa na hedhi pia ikatiki. Wakati kabla tujaanza kumwombea, Roho Mtakatifu akamwambia kemea pepo wa udhaifu. Nilipokemea mapepo ya udhaifu, mapepo yakajidhihirisha, na alipotoka vidonda vya tumbo vya miaka mingi vikaachia. Ile hedhi yake ambayo ilikuwa ikatiki ikakata. Amen. Kwa mwingine unaweza kuwa na magonjwa ambayo nyuma yake kuna mapepo ya udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu baada ya ibada vitapatikana, vingi viko kwenye hivi vilikuwa vya kutangazia, viko pale kwenye gari. Kwa hiyo mwingine unahitaji kibali kitabu, unaweza ukaja pale kwenye gari pale nje, utahudumiwa uweze kununua. Lakini kama hujajiandaa leo, kesho nitakuja navyo tena, na vingine sijaweza kuja navyo kwa sababu ya muda. Lakini ningependa usimame, wewe ambaye ni mgonjwa, simama hapa mbele. Una magonjwa sugu kwenye mwili wako. Mama, nini kinachokusumbua? Mifupa yako ina shida? Eh? Moyo. Uwe tayari kusamehe. Unaweza kuwa kuna vitu ulipita huko ulikotoka, ukisamehe ndio kupona kwako leo. Sogea hapa mbele. Naomba upande hapa juu. Wengine mkae hapa chini. Tutashuka hapa hapa chini. Unahitaji uponyaji mama, upande hapa juu. Kile kitabu cha uponyaji wa moyo pia ni vizuri kama utapata kopi, kitakusaidia zaidi. Hebu sema kwa jina la Yesu, na wasamehe wote walionikosea, na kataa roho za uchungu. Ee Mungu, naomba uniponye sasa. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako na iachilie juu ya mama huyu. Mapepo yote ya udhaifu, achie moyo wake. Na kwa jina la Yesu Kristo Mungu, naomba nguvu yako ipenye juu yake. Touch her, Lord, in Jesus' name. Kwa jina la Yesu Kristo natamka kwamba moyo wako umepona. Umesikia tunaomba? Ma? Mungu awe na shukrani. Utanipa ushuhuda kesho, na utaona tofauti na utalala vizuri leo. Hebu omba maombi haya. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kila ugonjwa kwenye mwili wangu, na wasamehe wote walionikosea.
Kwenye mwili wangu. Samehe wote walionikosea.
Nakataa roho za uchungu, nakataa roho za kutokusamehe.
Kataa roho za uchungu. Kataa roho za kutokusamehe.
Kwa jina la Yesu napokea uponyaji wangu kwa imani.
Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wangu kwa imani.
Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona.
Kupigwa kwake Bwana Yesu, mimi nimepona.
Napokea uponyaji wangu, napokea kuwa na afya.
Pokea uponyaji wangu. Pokea kuwa na afya.
Mapepo ya udhaifu, roho za kifamilia, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Mapepo ya udhaifu, roho za kifamilia, achia maisha yangu. Kwa jina la Yesu, napokea uponyaji wangu.
Napokea uponyaji wangu. Nakuja kuwawekea mikono na naamini kuna kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye mwili wako. Naamuru tumbo lako liponywe kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Nini? Naamuru tumbo lako liponywe kuanzia sasa. Every stomach pain go in Jesus name. Kwa jina la Yesu, tumbo lako naamuru liponywe. Unasikia? Umepona? Amen. Nini? Moyo naamuru ufunguliwe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Spirit of infirmity, loose your hold. Roho za uchungu, kuumizwa moyo, Mungu naomba umtembelee dada huyu kwa jina la Yesu. Pokea kupona kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Umesikiaje? Umesikia vizuri? Nunua kile kitabu cha uponyaji wa moyo, kitakusaidia zaidi. Eh? Mgongo. Mgongo wako naamuru urekebishwe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Spinal cord naamuru irudi mahali pake, maumivu yaachie mwili wako. Kwa jina la Yesu mzima. Miguu, sogea. Naamuru miguu yako iponywe kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Shekre bedoxos rangra kasito prakandra sakatakrasoko. Na Bwana anasema niko pamoja na wewe, nitakupigania. Endelea kuniangalia. Una miezi mingapi sasa hivi? Yeah? Naelekea mwezi wa 9. Shika tumbo. Huyu mtoto tunamwombea, Mungu mjalie dada yetu huyu kujifungua salama. Kila silaha itakayofanyika juu yake haitafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mtoto huyu tunamweka wakfu mikononi mwako, tukimwombea umlinde. Miguu yako naamuru iponywe kuanzia sasa. Roho za udhaifu, achia miguu yake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Sema asante Yesu. Nyanyua miguu, tembea mpaka pale urudi. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Umeona tofauti gani kwenye miguu? Imekuwa mepesi. Haya. In the name of Jesus, we speak a creative miracle right now. Every disorder, in Jesus' name, go. Mungu tunaomba umponye na kwa jina la Yesu muujiza wa uumbaji ufanyike. Amen. Amen. Shika kwenye tumbo. Tumbo hili tunaamuru liponywe chini ya kitovu. Roho za udhaifu achie mwili huu kwa jina la Yesu. Be healed in Jesus name. Kwa jina la Yesu. Jino tunaamuru muujiza wa uumbaji ufanyike katika jina la Yesu. Tumbo naamuru lipokee uponyaji kuanzia sasa. Maumivu toka kwa jina la Yesu, uwe mzima. Inama. Inama. Inama, sema asante Yesu. Unasikiaje? Pona. Mbele. Every chronic typhoid, I rebuke it right now in Jesus' name. Ulcers, go! Tumbo la dada yetu tunaamuru lipokee uponyaji katika jina la Yesu. Sema na wasamehe wote walionikosea. Kwa kupigwa kwake Yesu napokea uponyaji wako. Amen. Kile kitabu cha uponyaji wa moyo kitakusaidia zaidi. Kichwa. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya depression, roho ya stress, msongo wa mawazo, achie mwili wangu. Kituo cha usingizi kinapokea uponyaji sasa. Baba, tunakushukuru kwa sababu unamponya dada huyu.
Pepo udhaifu, achia sleep center kwenye mwili wake. Roho ya insomnia na ikemea juu ya mwili kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Amen. Ombeni. Ha? Moyo. Baba, tunakushukuru kwa sababu moyo wake unaoponywa kuanzia sasa. Wewe ni Mungu unayeganga mioyo iliyoumizwa. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Pumua kwa shida. Shika tumbo. Nakemea hii hali ya kupumua kwa shida na kwa jina la Yesu uwe mzima. Be healed in Jesus name. Roho za udhaifu toka juu ya mwili. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni na amuru ling'olewe katika jina la Yesu. Ombeni. We rebuke right now every urinary tract infection, chronic urinary tract infection, I rebuke you. In Jesus' name, be healed. Ombeni. Huh? Tunaikemea hii hali ya kupooza kwa jina la Yesu. In Jesus' name, lose your hold. Pokea kupona kuanzia sasa. Naomba tuombee naye kwa maji. Mwambie nini? Mwambie nini? Maumivu ya kichwa na amuru ya hame. Pepo dhaifu, toka kwenye kichwa kwa jina la Yesu. Every spirit of infirmity, lose your hold. In Jesus' name. Uwe mzima. Umesikia? Ombeni. Maumivu ya kichwa na amuru ya hame. Kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa. Amen.
Amen. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mtume Prosper Ntepa, na kesho tunaendelea tena, mtumishi wa Mungu atakuwa mahali hapa kuanzia saa 10:30. Tukaribishe watu. Wangapi wao wamefurahia, si ndivyo? Mungu anamtumia. Jana naambia kwamba sio kwamba tunasema tu ameponya, Mungu amemtumia kwenye huduma yake kuponya zaidi ya wagonjwa 35 wa ukimwi. Amen. Ndani na wewe Mungu atakuponya. Kesho tufike tena. Asante kwa kufuatilia kwenye mtandao. Mungu akubariki. Asante.